Wake Yesu Kristo. Ni muhimu basi kuona kwamba maisha yake siyo ya hapa tu, lakini kuna maisha hata badala ama baada ya kusafiri katika ulimwengu huu. Na hayo tena tunayasikia katika somo la Injili, wakati Kristo anawaalika tena wana wa Israeli waweze kutafakari kuhusu maisha yao hapa duniani na maisha yao waweze kuyatazama kulingana na azimio ambalo Kristo anawapa. Na Kristo anaonyesha kwamba kuna mambo muhimu sana wanaoyapitia katika ulimwengu huu. Ikiwa wasikizingatia mafundisho yake Yesu Kristo, basi wataweza kusimama imara na kuwa na furaha ya kweli. Na anasema kwamba heri yule mtu ambaye ni maskini wakati huu, heri yule mtu ambaye anajaa, heri yule mtu ana machozi wakati huu, heri yule mtu ambaye anachekwa na wengi na kutukanwa na kutengwa kwa sababu ya jina lake Yesu Kristo. Huyo mtu kwa sababu ya kumtegemea Kristo ana furaha ambayo haina mwisho, na hiyo furaha ataweza kuiona hata baada ya kutoka katika ulimwengu huu, kwa sababu atakuwa na kuimarishwa katika maisha yake kama mwanadamu. Anafundisha haya maneno: heri ninyi mlio maskini, kwa maana ufalme wa Mungu ni wenu. Heri ninyi mlio na njaa sasa, kwa maana mtashibishwa. Heri ninyi mliao machozi sasa, kwa maana mtacheka. Heri ninyi ikiwa watu wanawachukia na kuwatenga na kuwatukana na kuwatupa nje, hasa kutupa jina lenu nje kama neno baya kwa ajili ya mwana wa mtu. Furahini na kupiga vigelegele. Kristo hasemi kwamba umaskini ni kitu kizuri, la. Kristo tena hasemi kwamba mtu tajiri ama utajiri ni kitu kibaya, la. Lakini anaonyesha kwamba kwa yule mtu ambaye ni maskini hana tegemeo katika ulimwengu huu, hana ambacho anakitegemea, hana nguvu za kidunia. Yule mtu anamtegemea tu Mwenyezi Mungu. Huyu mtu anajaa, anajaribu kutafuta cha kujishibisha. Huyu mtu hapati katika ulimwengu huu, na hivyo basi tegemeo lake ni Mwenyezi Mungu. Huyu mtu ambaye ana machozi amejaribu chochote cha kuweza kupanguza yale machozi, kile kilio chake, amejaribu kupata kile ambacho kinaweza kumwondolea machozi katika ulimwengu huu, hajakipata. Yule mtu nasikia kwamba watu wanasema mabaya kuhusu yeye, ni kwa sababu hana nguvu ya kujitetea yeye mwenyewe. Nguvu zake anafahamu zinatoka kwake Mwenyezi Mungu. Hivyo basi inaonyesha kwamba kuwa maskini ni maskini wa roho, ni kumtegemea Mwenyezi Mungu katika maisha yako, wala sio mwanadamu, wala sio nguvu za kidunia, wala sio utajiri, wala sio sifa, wala sio hali katika serikali ama katika familia, lakini ni kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa yule mtu ametambua kwamba hakuna ambacho kinaweza kuleta ukamilisho katika maisha yake ingawa tu Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile Kristo anasema, ole wenu matajiri, ole wenu ambao mnashiba sasa, ole wenu mnacheka sasa, ole wenu ambao mnasifiwa wakati huu, ni kwa muda. Anajaribu kuonyesha kwamba mara kwa mara tajiri anaona kwamba ana mali na kutegemea mali zake. Mtu tajiri anaona ana nguvu na mara kwa mara anategemea nguvu yake. Mara kwa mara mtu ambaye ni tajiri ako katika hali ya juu sana, anategemea hiyo hali yake katika jamii, na hivyo basi anamwondoa Mwenyezi Mungu ama anakosa kumtegemea Mwenyezi Mungu na kutegemea nguvu zake. Mtu ambaye ameshiba anaweza kufikiria kwamba ni kwa sababu ya nguvu zake ndio sababu anashiba na kukataa kumweka Mwenyezi Mungu Katika kipaumbele katika maisha yake. Huyo ni mtu ambaye anacheka sana na furaha sana, anaweza kufikiria kwamba hiyo furaha ameipata kwa sababu ya bidii yake ama kwa sababu ya maisha yake. Huyu ni mtu ambaye tena anajisifu sana na kusifiwa kila mara. Kristo anaonyesha kwamba ole wenu ambao mnaishi maisha kama hayo, kwa sababu wamemwondoa Mwenyezi Mungu na kutegemea mambo ya kidunia. Anawafahamisha kwamba maisha ya hapa duniani yana mwisho. Hata ukiangalia katika historia, kuna matajiri wengi sana waliokuweko, hata walizikwa pamoja na utajiri wao, hasa dhahabu. Kuna wengi sana ambao walikuwa wamesifika sana katika historia. Kuna wengi sana ambao walikuwa na nguvu sana katika utawala wa kibinadamu, lakini hao wote hawapo, kwa sababu maisha ya mwanadamu katika ulimwengu huu ni kwa muda. Lakini kwa wale ambao walimtegemea Mwenyezi Mungu, hata ikiwa maisha yao katika ulimwengu huu ilifika mwisho, tena twaona kwamba wanafurahi kwa sababu maisha yao hapa duniani ilikuwa tu ngazi ya kuwawezesha kuishi pamoja naye Kristu, kuishi pamoja naye Mwenyezi Mungu katika maisha ambayo hayana mwisho. Ndugu wapenzi, ningependa tujiulize asubuhi ya leo, tunategemea nani katika maisha yetu? Tuwategemea Mwenyezi Mungu au tuwategemea utajiri na maisha na nguvu zetu za kidunia? Maisha ya mwanadamu ambayo ni makamilifu ni kuishi kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na hayo yanaleta furaha kwa mwanadamu. There's one person by the name Erich Fromm, na aliandika filosofia ambayo ilikuwa na swali, to be or to have. What is important? Is it to be or to have? Many people think the value of life is by having, and that is a total loss. Blessed is a person who has recognized that the importance of life is to be, becoming that particular person that God wanted you to be when He created you, and that is a person of value. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuongoze katika maisha yetu, na kwa kweli tutambue kwamba heri yule mtu aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, heri yule mtu anayemtegemea mwanadamu, ole yule mtu, heri yule mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu, ole yule mtu anayemtegemea mwanadamu. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima.